Karibu katika GSK King Cycle pamoja na Mchungaji Dr. WF. Kumuyi.
Karibu. Ni kipindi kingine cha GSK King Cycle. Jina langu ni Biesha, nitakuwa ni mwendeshaji wa kipindi cha siku ya leo. Na pamoja nami ni
Naomi Samuel. Na katika GSK King Cycle ni mahali ambapo wafalme, malkia na wana wafalme wanalelewa, wanatunzwa na kuandaliwa kwa ajili ya ufalme.
Huenda ukajiuliza maswali haya. Ni kwa nini nipo hapa? Nini kitakachonitofautisha mimi na wengine? Nini kusudi langu la kuishi? Ni kwa jinsi gani nitatumia kipaji nilicho nacho? Ikiwa mojawapo maswali haya linaakisi hali yako ya sasa, basi uko mahali sahihi.
Na hiyo ndo sababu leo kiongozi wetu Mchungaji Dr. WF Kumuyi atatushirikisha ujumbe wenye thamani utakaoweza kuibua kipawa ndani yako. Lakini kabla ya kuendelea, na tusikilize huduma hii ya uimbaji.
Kila mwanadamu hubeba thamani ya kipekee ndani yake. Unacho kipaji ndani yako. Sisi sote tunavyo vipaji ndani yetu ambavyo ni lazima vitumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo, ungana nasi katika safari hii wakati mchungaji Dr. WF Kumuyi akituongoza kuelewa thamani ya kipekee tulionayo.
Amini karama zake ndani yako, ile karama ambayo ameweka ndani yako. Hakuna uumbaji wa Mungu ambao Mungu hakuweka kitu ndani yake katika maisha yao. Pale tulipokuwa tungali wadogo, pengine ulikuwa unasikiliza wazazi wako wakizungumza, na kila kitu ambacho walikuwa katika mioyo yao, katika mawazo yao, waliweza kuelezea, na akili yako ndogo ikasema, mimi sitaweza kusema namna hiyo, na nina wazo hili ndani katika mawazo yangu, katika moyo wangu, na yote uliweza kufanya kama mtoto ni kulia tu na kupiga piga mateke, ili kwamba mama yako ataweza kusema sawa, pengine hichi ndio anachohitaji, hiki ndio anachotaka. Mawazo yako hukuweza kuyaelezea vizuri, lakini hebu jione wewe leo katika muda kupita, chochote kile ambacho unataka kukisema sasa unaweza kukisema. Unataka kuuliza, unataka kutaka chochote kile kipo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupatia wewe kile kipawa ndani yako, ya kwamba katika lugha yoyote ile tunapokuwa, angalau tunaweza tukaipata ile lugha. Na wewe ulidhani kwamba mimi sitaweza kujifunza mambo ya uhandisi, unaweza. Mimi sitaweza kutengeneza kile kitu, unaweza. Mimi sitaweza hiki. Je, daktari anawezaje kuchukua dalili hii, dalili ile? Na unajua kabisa hii ni dawa unayohitaji, na huyu mwingine anasema hiki ndicho ambacho kinamhitaji, na mimi siwezi kuwa namna hiyo. Ndio, unaweza kuwa namna hiyo. Hawa walimu wote, yule mwalimu anakuja darasani na anapochukua somo hili kufundisha, wala anafundisha bila ya nukuu zozote zile, na ananishangaza sana ile namna ambavyo hata anazungumza juu ya jambo lile. Mimi siwezi kuwa namna ile. Unaweza kuwa namna hiyo kwa sababu Bwana amekupatia kile kipawa ndani yako. Ndani yako kile kipawa kitaibuka. Kipawa changu kitaibuka. Na hebu angalia kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Yakobo 1:17 anasema kila kipawa kilicho chema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu. Nachokiona katika mtu yule, nachokiona katika yule mwalimu, nachokiona katika yule mkufunzi mkubwa, nachokiona katika yule mfanikiwaji mkubwa, kile nachokiona katika yule mtu wa taaluma ni kipawa ambacho kilikuja kutoka juu.
Na kama vile ambavyo mvua inashuka kutoka juu kwa ajili ya kila mmoja, nami mvua yangu imekuja. Na mvua yangu imekuja. Kila kipawa kilicho chema, kila kipawa kilicho kamili kinatoka juu na kinashuka kutoka kwa Baba wa mianga, na kwake hakuna kubadilika badilika na wala kivuli cha kugeuka geuka. Kipawa chako kitakufikia pale. Wewe usiwe na kumwonea mwingine wivu, na usiwe kama mtu wa kuigiza nafanya kama wanavyofanya. Ni kipawa chao. Wewe angalia nafsi yako, ni ujuzi gani ambao mimi amenipatia? Ni kipawa gani ambacho mimi amenipatia? Ni uwezo gani ambao amenipatia? Hebu weka kile kipawa katika kazi na wewe utafanikiwa. Hebu nikuulize swali. Je, kama watu wote, wanawake wote wa ulimwengu, hebu tuache dunia, katika mji wako, katika jimbo lako, wanaume wote pale, wote wangelikuwa ni madaktari, na hakuna fundi cherehani, hakuna fundi cherehani, kila mmoja anasema mimi ni daktari, mimi ni daktari wa watu, mimi niko katika mambo ya tiba na ni muuguzi. Kila mtu anaacha mambo ya ushonaji. Sasa ungevaa kitu gani? Je, kama kila mtu ni daktari, alafu hatuna wahandisi, hakuna mhandisi, na hatuwezi kujenga daraja, hatuwezi kutengeneza barabara, hatuwezi kujenga majengo, tutakwenda kuishi wapi? Sasa tunatokaje kutoka mahala kwenda mahali? Mungu hataki kila mmoja awe mhandisi, kila mtu awe daktari. Kutakuwa na mafundi cherehani, na chochote kilichokuwa kipawa ambacho Bwana amekupatia wewe utakitumia na utafanikiwa. Mimi nitatumia kipawa changu, nitafanikiwa. Na usifikiri juu ya jambo lingine lolote sasa, fikiria juu ya Bwana. Tazama, mtazame, nawe utakuwa kile ambacho yeye amekufanya wewe kuweza kuwa. Muamini yeye na maisha yako yatakwenda kuwa bora, na anza kuweza kupata yale mafanikio. Amen. Baba, tunakushukuru. Wewe ni Mungu wa upendo. Muinue kila mmoja, e Bwana. Tutafanya maisha yetu, tutafanya ulimwengu wetu kuwa bora kwa ajili ya utukufu wako. Thibitisha hilo, e Bwana, katika kila maisha. Badiliko kuu. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Asante sana kwa kuungana nasi leo. Tuna hakika umeamshwa kuelekea ukuu katika nyanja zako zote na kwa baraka huku ukimwakilisha Mungu.
Ni wakati wa kuamsha kipaji ulichonacho kwa kumwomba Mungu. Chukua nafasi hii kutafakari.
Ishi ndoto zako.
Kuwa wa kifalme.
Tunaamini kuwa umeguswa. Mchungaji Dr. W.F. Kumuyi atapenda kusikia kutoka kwako. Tafadhali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii na usisahau kujiunga nasi kwa tukio jingine lijalo la GCK King Cycle. Ishi ndoto yako, uwe mfalme.